Vipi shogangu, huyu bwana yupo katoka?
Katoka kaenda kwenye mihangaiko yake huko.
Bora shoga yangu, maana hapa nimekuja na ubuyu huo. Hey. Sasa shoga yangu, kuna liboa na hilo nimetokea kukupenda, yaani tena linakupenda kweli kweli. Sasa usiniangushe, si umenielewa?
Sasa shoga yangu, naendaje kwenye hao mambo unaoniambia wewe wakati unajua nimeolewa, naishi na mume ndani? Eh? Naendaje kwenye hayo unayoniambia wewe?
Ha. Shoga, ndoa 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 bongo. Alafu sije nikwambie, sio mwanaume kakupani. Mwanaume hana mbele, hana nyuma. Kwanza kwa anakufuja. Yaani huyu anayekupenda. We, hey, yaani ana sasampa. Unajua zile sasampa sasa, yaani ana pesa. Kwa shoga yangu, yaani hapo utang'aa, utatakata kwanza utapendeza. Habari ya kusema kwamba basi uvae mabaibu sio nini, shoga yangu ndio ilikuwa imeenda kukufubasa kabisa ulivyo. Mme atakuwa bongo. Acha bwana kuniangusha wewe. Nakuletea habari za sampampa hapa na mume. Ah, nakupa nini? Kwanza umekuachia nini hapa? Maana ningekuja hapa ningekuta hata soda. Lakini haka mwenzangu.
Haya sawa.
Hayo ndo maneno. So mume mume. Hilo nilikuwa nalolitaka. Sasa shoga yangu, nataka siku nije nikuchukue nikupeleke. Sawa? Ila usiniangushe. Kwa ndio hivyo.
Basi sawa shoga yangu, mimi nimekuelewa. Tafanya kama unavyotaka.
Ndio hivyo, kwa hiyo ndio naambia kwa nini kwa hata chai shoga yangu.
Basi ngoja nikuandalie chai kidogo.
Ah, kama mwenzangu sina shida.
Hey, shoga yangu, basi usubiri tu.
Mpaka nikuambie. Ah, kama mwenzangu mimi nishakula nishashiba. Wewe kaa ujiandae, siku na siku hapa nakuja kukufuata. Sawa? Eh.
Wala mwanangu, ujue uko vipi ndugu yangu? Haya maisha mwanangu akufusidai waka dharau mwanangu. Yaani mara kumi mtu ungekuwa na jombo lako, unajua mkataba ukimaliza pikipiki na kwa yako. Yaani unaingia rodi mwanangu, rodi pagumu, wewe mwenyewe si unaelewa sasa hivi Januari. Rodi pagumu yani mwanangu. Watu wanapambania wadogo waende shule sijui nini. Afu mtu anachukua pikipiki yake dei waka, yeye anakuletea madharau nini, una force afu anakuletea madharau, yani ikalala. Ezea ndugu yangu. Vipi wewe ndugu yangu?
Yaani kaka, kazi ya fundi ujenzi kaka inaumiza sana. Wiki iliyopita tukwenda kupiga show mwanangu, Magusini anazingua hivyo hivyo. Ndio anazingua. Umeona ni nimeenda kupiga show. Nimepiga show kule nimekaa fresh. Hadi leo unavyoniona sijapata kazi, yani mwanangu nipo. Basi elewi kaka.
Ndio hivyo kama ninavyokuambia, inabidi utafute yani issue ambayo inaeleweka, yani kama ni fundi ujenzi au fundi ujenzi. Mimi zote yani nishajitolea ndugu yangu. Mimi nimeamua kwa bodaboda. Mimi nipo kwenye majombo sasa hivi. Si unajua? Kwa hiyo ndo kama unaamua kama ni fundi ujenzi, fundi ujenzi, kama ni hivi, kama ni hivi. Yaani issue inabidi iwe hivyo ndugu yangu. Lakini unapokaa kaa mtaani sio pazuri, si unajua, afu mtoto wa kiume, mjomba town huku mjomba. Kuna mambo mengi usichukulie poa.
Basi baka mimi nitakaza kwenye sababu ya fundi nitakaza sana.
Poa basi ndugu yangu, yani hapa da, nimechoka kweli yani afu jua linapiga. Nataka nisogee hivi nikapumzike ndugu yangu. Si unajua usiku inabidi niingie road tena.
Hivi unapiga hadi usiku?
Mimi nakesha, yani mwenye chombo chake sasa hivi ndo anaendesha. Mimi nakesha. Poa basi, wewe si upo hapa, mimi nakukimbia.
Poa.
Mwangu nao una kindevu kidogo jamani.
Hizi ndevu mke wangu ndo ndevu za kishehe hizi. Midevu ile unaona mikubwa mikubwa ile haina maana yote, midevu kwa na ya mbuzi bana. Wewe mwenyewe unaonaje ukishika ndevu kama hizi yani? Unashika safi kabisa.
Kweli. Niambie mume wangu.
Sasa alafu nilienda kule nyumbani kule. Nimeenda kwa mama kule. Mama anakusalimia na amekumisa, nasema sasa hivi Ujaenda una muda kidogo, ujaenda kumjulia hali. Alafu ifi yako yule mdogo wangu yule anakuja. Kama unapomjua yule sasa. Akija hapo. Ila mimi katika mambo yenu msinihusishe.
Hii atakuja lini sasa?
Mimi jana aliponiambia na siku mbili hizi hizi, kama sio kesho kesho kutwa atakuja.
Sijali mume wangu. Mwambie basi hata awahi kwa sababu mwenyewe nimemmiss, afu nakaa mwenyewe mpweke, akija ananiwaza tuongea mawili matatu. Namkubaliki yule kwa stori hajapoa.
Na anaongea sana.
Waga shapu sana kweli yani. Nimemmiss mwenyewe mama, kila muda unakuwa mdogo, sijaenda hata kumuona. Anaendeleaje na ule ugonjwa wake?
Ah, jambo sasa kidogo afadhali. Na ndio maana nataka hata uende kidogo ukamjulie julie hali. Ila sasa mke wangu, jambo liko pale pale. Ukishaenda kule basi angalau kwa siku moja ni stiri juu ya hilo, usiende na suruali basi. Sawa mke wangu eh? Alafu ukisharudi kule tutatafuta namna gani ya kuzungumza juu ya jambo hilo, sawa? Sawa mtoto.
Sawa mume wangu, sababu mako nampenda.
Ah, basi usijali katika. Mimi ndio maana nakwambia mambo kama haya tunamaliza nyumbani kwetu. Tukitoka nje hapo asijue kama mimi naye tuna ugomvi au tunagombania kitu gani. Unafahamu eh? Unajua kwa umri wangu mimi sasa hivi kupata mtoto mdogo kama wewe ujue da. Yaani sasa sana kuona nzi mweupe. Na kitu ambacho hakiwezekani. Ila sasa mimi ndo najitahidi hivyo hivyo kutulia na wewe ili mradi ubaki na mimi yani. Sawa?
Sawa mume wangu, kwa mako nitaenda vizuri, nitaenda nisalimie kama kawaida.
Ah. Basi haina shida.
Haya mume wangu, basi huyo mdogo wako mwambie hata aje hapa yenyewe nabaki mpweke, sina mtu, aje basi hata tupige stori moja mbili tatu nini.
Sawa, haina shida. Mimi huyo nishamwachia yeye. Kwa hiyo akija mtapiga story, mtahadisiana kama chochote kile. Mnajua nyinyi wenyewe tena. Sawa?
Sawa mume wangu.
Kwa hiyo vipi sasa? Tunaendelea au niko cha kupumzika?
Mume wangu na wewe, upoi.
Asina nimeuliza. Anajua kwamba nilikuwa nasikia sikia tu oh, ng'ombe azai kimaini. Mimi nilikuwa sijaelewa. Kumbe anamaanisha nini? Sasa hapo ndo nimeelewa sasa hivi hapo. Au inategemea.
Usijali mume wangu, kwa sababu mimi na wewe tunapendana, hakuna kuchoka.
Eh. Eh.
Naendelea na show.
Basi ngoja nikaoge kwanza nije tena.
Haya mume wangu.
Ehe, niambie Taji.
Safi kwema.
Kwema uko poa?
Ah, mimi niko poa. He, mbona umeniita huku? Kuna shida gani?
Suri jibu yako imekubalika.
Ehe.
Yaani kama ni mteremko, mtoto ameteremka.
Eh. Yaani kwenye kipengele hiko hapo tu ndo ninapokukubali yani. Yaani hapo ulishaanza kuniboa lakini ulivyoingiza mada hiyo. Ah.
Tajiri.
Ehe, ndiyo mama. Kwa hiyo mtoto kanyooka yani.
Basi nisamehe. Kwa hiyo sasa ule mtoto ameingia kwenye mimi. Mimi nilikwambia mimi ndo mama la mama.
Eh? Kwa hiyo mtoto yani hapo tu ndo ninapokukubali. Yaani hapo.
Mtoto
Ah.
upo kama mteremko.
Yaani kabla hujaendelea.
Tajiri.
Kabla hujaendelea una kumi yako yani hapo kabla hujaendelea.
Unasemaje?
Usiende papara. Yaani hiyo ni kabla hujaendelea.
We, Mungu.
Twende. Ehe.
Taji, yani mpaka nakosea.
Shaanza.
Ushanivuruga mwenyewe.
Ukisikia hela, yani ukisikia hela unachanganyikiwa. Ehe.
Yaani nilikuwa nataka nikuombe 20,000.
Wewe vipi? Hiyo 20,000 utaomba na utapewa na nyingine, lakini hapo kwanza kuna 10,000 yako. Yaani hapo tu ninapokukubali.
Aisee, tajiri.
Ehe.
Sawa tajiri.
Ndio.
Kwa hiyo basi ndio hivyo, mtoto amekubali.
Eh.
Kwa hiyo yani kazi ni kwako. Wewe si unajua watoto kama wale, yaani pesa pesa hivi. Unachanganya wewe.
Oya.
Tajiri.
Umenifurahisha sana. Yaani kwenye hilo umenifurahisha sana. Sasa kwa hiyo kila kitu kipo sawa.
Yani hapa kila kitu, yani ni wewe. Yani hapo tu niingizie tu maokoto, si unajua tena.
Wewe tena. Ehe.
Si unajua tajiri.
Aya, ulisema unataka shilingi ngapi?
Nitaka tu 20,000 tu inanitosha.
Mama, kwa nini unaomba hela ndogo? Eh? Sasa sikia.
Nimekwambia nakupa elfu ngapi hapa? 10,000 kabla hujaendelea, sawa? Ongeza na hiyo 20,000 na kwa ngapi? Na kuongezea na 100,000 juu.
30.
Yaani leo nataka ukapati ukapatike.
Wewe usiniambie.
Ah.
Jamani. Ah, lazima mtoto akubali.
Mimi nakujua, mimi nakujua. Wewe unapenda hela. Yaani ukisikia masuala ya hela, wewe unachanganyikiwa.
Tajiri.
Sasa, yaani wewe nakupiga pesa na sasa huyo ni wewe sasa.
Eh.
Huyo mwenzio sasa.
We.
Ai. Mbona mtasaza?
Sasa tajiri.
Yaani kwenye mambo hayo
Mzee wa minara huyo.
mimi sina mambo mengi. Mimi sio kama watu wenu hao. Machoka mbaya. Nashangaa wewe si ulichelewa wapi ndugu yangu? Na ulichelewa, ulikuwa unalinga sana shida yako.
Acha.
Ah, bahati mama mkia mwenzio hiyo hapo.
Tajiri, nitafanyaje tena?
Eh, hapo tunatakiwa ule kwa macho tu. Basi ngoja nikutumie hapo.
Aya, sawa.
Nakutumia laki na 30.
130,000 tajiri.
Hey. Haya, angalia bana. Soma muamala.
Tajiri!
Ah.
Hadi ya kutolea. Aisee bosi.
Eh.
Yaani hapo mtoto umempata.
Au sio?
Aya, yani hadi mvazi umenionyesha hivi.
Ah.
Ah, uko mbele na sisi nitakuwa tajiri.
Yaani hapa kwangu mimi yani hivi tu.
Eh?
Ah.
Papa, papa mapesa.
Sema mwambie atulie sasa.
Ah, usijali.
Eh.
Yule mtoto?
Yeah.
Ah, atatulia. Kwa hizi pesa?
Eh.
Ah.
Haya bana, hamna noma. Sasa unaelekea wapi?
Ah, mimi naelekea huku, si unajua tena. Eh, yani mimi ni mzee wa mipango.
Ah.
Mimi nataka mipango yako ikae.
Ndio. Wewe unapenda pesa, shida yako.
Ah, wewe.
Sikuta hapo unaenda kuunganisha kwa mwingine. Sasa sikia.
Eh.
Baada hiyo ni party ya mimi na wewe, sawa?
Sawa.
Baadaye saa 2 tutakuwa na mtoko.
We.
Yeah. Ila ni mimi na wewe.
We. Kweli?
Ah. Ngoja mimi niende. Naona utanichelewesha au una story sana wewe.
Sawa bosi, unajua mazingira haya utakuja tu hata nzee yenyewe atakuja kudemea, bora tuondoke.
Au sio? Hamna noma.
Wewe hufai kukaa kabisa hapa.
Ah, hamna noma hiyo.
Kwa pesa hizi?
Eh.
Ah, aisee kweli. Mungu wangu.
Huyu mwanangu Ansi au macho yangu yananidanganya? Mbona sielewi? Wewe Ansi,
Ni mimi mama. Mbona nishangaa?
sijategemea siku kama hii ya leo nitapokea ugeni kama huu. Manake toka kafariki mama yenu, nyinyi watoto, wewe si wewe si mdogo wako, mmeniasi na kuniasi. Au mlienda kwa mganga mkasema labda mama mkubwa ndio alomfanyia kitu kibaya mama yetu kwa mtu wa duniani? Wanangu, mbona mnanikumbusha ukiwa sana? Mimi na mdogo wangu tulikuwa tunapendana, la kwake la kwangu, la kwangu la kwake. Nikiumwa niuguze, akiumwa nimguze, nimuuguze, mpaka kanifia mwenyewe mdogo wangu. Tulikuwa wawili tu kama macho. Leo watoto mmekuwepo magaidi, watoto hamnisamini mimi. Je, ndugu zenu mtawathamini? Mtajuana nyinyi? Hivi leo ukimwona Apee wewe utamsalimia wewe? Hiki mnachokifanya sio sahihi. Hamstahili sifa katika hii dunia. Yaani mnanikumbusha mbali sana. Sisi tulizaliwa wawili tu. Si uniseme nini katika hii dunia mimi? Mwanangu Ansi, dada yako leo mwamtumu mpaka anasema nimemisi kaka. Kakangu mmoja yule niwahi kukutana naye, lakini kaka mwingine sijakutana naye kabisa. Hivi kweli ndugu zangu, wanangu, jamani nyinyi mbona mnanitupa wanangu?
Mama, mamangu, wewe ndio umeninyonyesha. Na mama yetu si alituacha wadogo. Baba alisema hawezi kukaa na watoto, ukaamua kuwachukua wewe, akawa anakuletea matumizi wewe. Ina kwamba sisi tumekulia nyumba hii na kusoma tumesomea nyumba hii mama. Yote ni maisha mamangu. Naomba sana mama, utusamee mimi na ndugu zangu. Haya maisha tuliokuwa nayo huko yasitudanganye sisi. Ndio maana mamangu mimi nimekuja. Naomba utusamee mimi na ndugu zangu kote tulipokukosea mama. Ndio maana nikasema leo siku ya Jumapili nende nikamtembelee mama. Mama ni muda mrefu sijafika hapa. Kwa naomba unisamee mamangu. Wewe ni mama, huwezi kubadilika. Naomba mamangu nisamee mwanao.
Mi mama yenu mkubwa, baba mmoja mama mmoja na mama yenu.
Ndio maana nimekuja.
Nije kuangalia changamoto kidogo mamangu, nikuboreshia hata nyumba, maana toka sisi tunakuwa nyumba ipo hivi hivi. Kama pesa ipo mama sasa hivi, naomba unisamehe. Ni utafutaji mamangu. Ni utafutaji tu. Naomba unisamehe.
Nishakusamehe mwanangu. Nimefurahi kutoka moyoni mwanangu.
Asante sana mama.
Nimefurahi kutoka moyoni mwanangu.
Nashukuru sana mama yangu.
Natamani itokee siku mkutane na Apewe.
Asante.
Na Mwamtumu, mkutane na huyo ndugu yako huyo, muje hapa wote kwa pamoja.
Sawa sawa.
Tupike chakula cha mchana, tule kwa pamoja na wanangu.
Kwani
roho yangu italizika sana.
Apewe yuko wapi mama?
Apewe yuko nyumbani kwake na mke wake, ana maisha yake.
Mwantumu?
Ah, Mwamtumu hapo ndo pagumu.
Mapepe.
Saizi hapa mkute hapa. Saizi uko kwenda kutembeza sare, kuna goma la bata, si goma la bata wanajua wenyewe.
Acha mama.
So wajua watu wa mjini tena hapa sasa hivi. Changamoto. Mwamtumu ana kichwa kigumu.
Vibaya sana.
Aya, sijui nyinyi kaka zake, maana Apewe ndo kashasema, kaeka mkono chini. Sasa sijui kama kaka yake atakuelewa.
Huenda mimi mkubwa wakanisikiliza. Unajua mimi ndo mkubwa hapa mama.
Kwa kweli.
Na mimi ndo mtawala.
Kwa kweli.
Nimekuja mama kuangalia na hali ya nyumba. Jaribu kufanyia marekebisho.
Hii nyumba iache kama ilivyo kwanza nijali mimi. Mimi nijali mimi ndio kutoa tumboni mwangu miezi 9. Usinijali ukajali nyumba. Kwani wewe kunichukua nikaja kukaa kwako?
Na au mama unacheza vikoba?
Sichezi vikoba, nicheze vikoba ali sio sherehekea kibla tayari. Nicheze vikoba hivyo nini? Namwekea nani
vikoba? Nataka mimi nikutumie hela kutengeneza nyumba ucheze vikoba mama sema.
Nasema hivi, nilete kiroba cha unga, nilete kiroba cha mchele, afu ndo ulizike na roho kama cheze vikoba.
Basi niandalie hicho kidogo kitu, mtoke mimi nawe mpaka dukani. Sasa hivi.
Asante mwanangu, nimefurahi leo kuona mwanangu. Hizi zote hasira tu hizi miaka mingi wanangu sijawaona.
Usijali mamangu, usijali.
Hapa nipo natamani hapa kushoto angekuwa Apewe, hapa wewe basi.
We.
Ah, mwanangu.
Ah, mimi nashukuru mama kwa msamaha wako, na ili swala nitalifikisha nyumbani. Jamani, nimeenda kwa mama, kwa hiyo katusamee kuanzia sasa. Kila mmoja amjali mama.
Kila la heri mwanangu.